Bado tuna mechi mbili wana pointi 3. Sijajua matokeo yao na Ethiopia leo yatakuwaje, lakini maanake wakati mwingine unacheza mechi zako na unakaa kuombea wenzako mabaya. Mimi nawaombea Ethiopia washinde.
Pengine kwa matokeo ya leo, kwa namna ambavyo timu imecheza na
Nafasi bado tunayo, kama ambavyo nimesema, tumebakisha mechi mbili na Guinea na Ethiopia, timu zote ambazo tumecheza nazo. Ethiopia hapa wanatoka ngumu, wanashambulia kweli kweli, na mimi tumewafunga tukiwa ugenini. Kwa hiyo ni sisi tu kuanzia hapa tulipofikia leo tuendelee mbele, lakini naamini tuna uwezo wa kushinda mechi hizo na tuka qualify kwa AFCON 2020.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, amekuwa anaonyesha kwamba yeye ni mwanamichezo namba moja, sio kwa sababu tunampa sifa tu, lakini anafanya kwa vitendo. Safari yetu ya mechi iliyopita kwenda Kongo alitoa ndege nzima kuhakikisha timu inarudi na kuwa katika kiwango bora cha kupambana na Kongo. Bahati nzuri mechi zote mbili hatujapata matokeo, lakini Mheshimiwa Rais amekuwa akiendelea kutuunga mkono na nichukue fursa hii kumshukuru sana. Tumemwomba radhi kwamba mechi zote mbili hizi hatujapata matokeo ambayo tulikuwa tumeyakusudia, lakini ndio mpira unapokuwa kuna matokeo matatu. Sisi timu tuliyocheza nayo inatuzidi sana viwango na hatujapata matokeo, lakini tunaanzia hapa, tunaendelea, tunaanzia tulipoishia na tunamwahidi tutafanya kila lililo ndani ya uwezo wetu kuhakikisha tunapata matokeo mazuri mbele ya safari. Kongo ni timu nzuri sana, ukiangalia sijui ni wachezaji wangapi pale wanacheza ndani, lakini mimi ni kueleza tu kwamba ukitaka kujua ubora wa Kongo angalia kwamba Fiston Mayele hana namba ya kuanza. Kina Max Nzengeli ndo hawaitwi kabisa. Kwa hiyo unaweza kupata picha tulikuwa tunacheza na timu ya namna gani. Lakini hata sisi kiwango chetu sio kibovu, tumecheza vizuri mwanzoni. Ni ile tu kwamba kunakuwa na siku mbaya ofisini tukashindwa kupata matokeo, na wenzetu wakatumia vizuri nafasi walizozipata mwishoni kabisa wa mchezo.
Mheshimiwa, umekiri kwamba safu ya ushambuliaji tatizo kubwa katika michezo yote miwili tumekuwa na upungufu wa kutengeneza nafasi na kupiga pesa timu yako.
Nafikiri kunahitaji uimarishaji na technical sana, kwa sababu mimi sio kocha, ni mwalimu na anakuwa anauona mchezo, lakini ana benchi zima la ufundi na naamini kuna